Nimshukuru mganga mfawidhi kwa kutupa ushirikiano na kutuweza kutuelewesha baadhi ya mambo, na mambo mengine tumeona. Kuna chumba cha kuhifadhia maiti hapo awali kilikuwa hakipo, lakini kufikia mwaka 2023 chumba hicho kupitia Chifu Hangaya amemwaga fedha milioni 150, chumba kile kimeisha na vifaa tiba vyake vimekwisha. Maana yake ni nini? Maana yake tunamshukuru Chifu Hangaya, vivyo hivyo tunamshukuru mbunge wa jimbo la Nyamagana, maana bila yeye kusema Chifu Hangaya asingejua kule Mwanza kuna tatizo gani, kwa kuwa anajua kazi yake, amekwenda kuwakilisha wananchi wake, amekwenda kufanya haya mambo, na leo mnaona milioni 150, leo tuna jengo la kuhifadhia maiti. Awali mgonjwa alikuwa akifariki hapa anapelekwa Seketule, ila sasa wilaya Nyamagana imekoma, mambo yote yanaishia Nyamagana. Pia Chifu Hangaya ametoa milioni 500 kwa kujenga jengo la OPD lenye vyumba 12. Maana yake ni nini? Maana yake wagonjwa wote sasa hivi hawatopata shida, watapata hapa pa huduma za dharura. Hakuna mgonjwa kuondoka bila kupata huduma. Na kizuri zaidi, mganga mfawidhi kanieleza, unajua kuna maneno yanatembea mtaani kwamba ukipeleka hospitalini unalipa kwanza ndio unahudumiwa. Kumbe hayo hapa hapana. Kama una pesa utapeleka ustawi wa jamii, watakuhudumia mpaka pata kupata pesa, utakuja ulipa pesa za watu, lakini wakati huo mgonjwa amefanyaje? Amehudumiwa. Ili jengo ni kubwa sana, hii jengo la OPD milioni 500. Maana yake ni nini? Bado tunarudi pale pale, mbunge wa jimbo hili Stanislaus Shingoma Mabula alimaarufu mtoto wa mjini, maana yake akwenda kutembea, amekwenda kufanya kazi na kazi zake tunaziona. Na mimi nasema kwa sababu ya sauti yake Chifu Hangaya akaona uthamani wa huyu, ndio maana amemwaga mabilioni hapa. Na leo hii hospitali ya Butimba ni hospitali kubwa ambayo ukianza kulinganisha kidogo ikafanana na hospitali ya rufaa. Mimi naamini tunakuelekea mbele, hii inaweza kuwa hospitali ya rufaa. Tusemeni amina.
Amin.
Chifu Hangaya kwa kuona juhudi bado zinaendelea na watu bado wanakuwa waaminifu, maana fedha hizi zinapokuja zinafika kwa mkurugenzi wa halmashauri, zikifika kwa mkurugenzi wa halmashauri, kwa uaminifu wao mkubwa, yeye na timu yake leo wanajenga ujenzi wa ghorofa 5 sawa sawa na bilioni 12. Maana yake ni nini? Ana imani na wana Mwanza, ana imani na wananyamagana kwa jinsi aliwapa zile fedha, hakuna mchakachuo, wamekwenda vizuri, na ndio maana mahela yanaendelea kufanyaje? Yanaendelea kumwagika. Naomba sana na narudia kusema, maana yake diwani wa kata hii ya Butimba naye kasimama imara, maana yake kwa sababu na yeye pale kwenye kansa yupo, haya mambo yote yamefanyika na yeye ameona. Naomba nimshukuru diwani wa kata hii. Sambamba na hivyo tumshukuru sana mtoto wa mjini Stanislaus Shingoma Mabula, bila yeye haya yasingekuwepo. Yeye kapaza sauti, Chifu Hangaya ameona na ametekeleza. Sisi na chifu,
Tunakesha na Chifu Hangaya.
Sisi na chifu.
Tunakesha na Chifu Hangaya.
Naomba niwaombe mganga mfawidhi hospitali hii, naomba tu tuiangalie hii miradi kwa ukaribu, sawa, itunzwe ili kwamba leo utakuwepo sisi na sisi tutaondoka na watakuja wengine na waendelee kupata huduma vile vile. Sambamba na hilo, naomba nimshukuru sana Chifu Hangaya kwa mambo mazuri anayofanyia Nyamagana, kwa mambo mazuri anayofanyia mkoa wa Mwanza. Maana yake hili ni deni na hili ni deni inaenda kulipwa nini? Oktoba. Mimi naamini sana tutapoenda Oktoba, nyie mtaangalia nini la kufanya, lakini mnaona kwa macho. Mtapokwenda Oktoba, mbunge wenu wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Shingoma Mabula alimaarufu mtoto wa mjini, nyie mmeona kwa macho, sasa ni nyinyi kuona mnaenda kulipaje. Hayo yote tunawachia nyinyi, lakini kingine kikubwa zaidi huwa nasema naomba tuilinde amani yetu, naomba tuitunze amani yetu, tusisikilize maneno haya. Maneno yanatupoteza sisi. Tunaona miradi kwa macho, maana yake huyu ambaye anatoa maneno, mimi natumia lugha moja. Kama umeona na unaona hujaona, maana yake wewe tukakupime akili Kwa sababu vitu vifanyika, wewe unasema hapana, au yawezekana sisi akili zetu ziko mbele, wewe yako zinarudi nyuma.
kabisa.
Mungu ambariki mbunge wa jimbo la Nyamagana kwa kuona hili na mambo yamekamilika. Mungu ambariki sana Chifu Hangaya, na tunamkaribisha Mwanza ayaone haya na haya. Sisi wote tuseme sisi na chifu
tunakesha na Chifu Hangaya.